Ole wako ukimbie. Ukikimbia na kupiga mjiwe sasa hivi. Tafuta sehemu tuongee mimi na wewe.
Na iwe salama salama salmini, ila bado hujasema ulivunje penzi we kwa nini? Ila roho yangu mimi inaniuma kulijua kosa au wangu fukara, tuseme ndio mi umeniponza, kumbukumbu zangu zimebaki jalala.
Chukulia poa. Yaani kwamba tafuta sehemu tuongee. Unanichukulia mimi kama kinega. Unaingia kwenye 18 unapita misele misele hii si boda yangu kabisa hii ya kusebenza. Kwa mimi naitwa Dula Mbuzi aka 99 mkwaju. Ukipiga nyota 149 unakopa sura yangu. Tukakutana tena. Kila nikimuona noma tu, kila nikikuona noma tu. Kinega ya blue.
Na juzi juzi mepata taarifa yake, sura mbaya lakini sio kinyonge, soe mama nagonganisha vibonge, oh, yote sababu ya pombe. Uwe Dula umelogwa, sosili umelogwa.
Baby mwenzako nalia, kila nisemacho wanikatalia, wanikazia macho, kifua wanivimbia, mdomo waninunia.
Nimekuja.
Karibu sana kijana, karibu sana.
Nimeitikia bwana wito wako kama tulivyoongea kwenye simu.
Naam, barabara.
Sababu hapa sielewi. Mdogo wangu katoka jela. Mwingine hapa mwanamke wangu pia ananisumbua nataka mtoto. Kusema hapa changamoto. Acha kwanza niende kwa mtaalamu ambaye yeye ndo amenisaidia kunipa utajiri.
Usimkatae nduguyo, nduguyo ndo wa kukufaa kesho. Sawa kijana, wewe ni mwanaume, wewe ni wa kiume, yapaswa uwe na msuli. Uwe na nini? Uwe na msuli. Usiposimama wewe, asimame nani? Yahe shehe wangu asimame nani? Tupo kwa ajili ya vitu, nipo mwamba, mimi ndo jiwe bwana. Kila kitu kitakwenda sawa. Ndugu huyo Mwenyezi Mungu amemsaidia, alhamdulillah, kasharudi huko alikokuwa. Tunashukuru Mungu amerudi salama. Wengine wanakuja tayari washaharibiwa. Kwa hiyo kijana, ondoa hofu, ondoa mashaka, basi kila kitu kitakuwa sawa. Na kutegemea
Kingine tu mimi cha kunisaidia, nataka nimsaidie pia mdogo wangu sababu alikuja nyumbani pale ninapokaa nimemtimua. Nataka pia nimsaidie ili nikae naye. Na pia kuhusu pia na mwanamke wangu pia, kumbuka nimekaa na wanawake watatu mtaalamu. Na wale wote wanakuwa wanadai watoto. Na mimi kutokana na masharti ambayo ulionipa sikugizi vigezo vya kuwapa wale mimba. Sasa kama tu huyu wa nne ambaye mimi nipo naye kwa sasa hivi, sasa mimi ndo kabisa nimezima na kuoza mwanamke wangu. Naomba kidogo unisaidie kuhusu jambo la mtoto.
kijana wangu, bila kupoteza muda. Najua unataka vitu vingi. Unataka vitu vingi, unaonekana una kiu ya kupata vitu vingi. Usijali, utapata. Utapata. Najua wewe ni mtii. Siku zote watu watii. Hata bwana mtume wetu katika wale maswahaba wake, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alishagamshushia nehema bwana Nabii Suleimani, ile hekima yake na busara zake zilimfanya akawa tajiri mkubwa, akawa na mifugo mingi. Kila mnyama alifuga, kila mnyama alimsujudia. Uyataki mambo hayo?
Mbona nataka?
Basi kama unayataka, mimi nipo. Sheikh Abdallah, tafanya kitu changu kijana, mambo yako yatanyoka, utakwenda sawa. Kuhusu mkeo bwana, najua hujaniangusha. Hujaniangusha. Kwa hiyo kama hujaniangusha, tegemea mazuri. Tegemea mazuri yaja mbele yako. Ondoa kiza. Hii dunia tumepewa sisi. Tumepewa sisi, hajapewa jiwe. Tumepewa sisi watu. Kwa hiyo nitakutengeneza kijana, utakuwa vizuri. Ukiwa na kitabu hiki, hiki na mambo yote, kila kitu kimeshushwa humu. Hakuna kitu ambacho hakimo humu. Tunafanya kazi kupitia vitabu.
Mimi ni bingwa wa vitabu. Eneo lote hili hakuna kunguni wala chawa ambaye atakuwa ana dosari kwangu mimi. Akija mimi namkanyaga na namsigina. Kunguni anuka, mimi kwangu marashi. Sawa kijana?
Sawa sawa.
Basi kuwa na amani. Una lingine?
Isa mimi mtaalamu, jambo lolote ambalo utakuwa unaniambia mimi niko lazima nitatii.
Ewa, siku zote mambo mazuri huwa hayataki haraka. Nitakupatia siku 30. Katika hizo siku 30, yani moja to 30, ile siku ya 30 usikose kuja hapa. Ukikosa hiyo siku ya 30 utakuwa umeharibu mambo yako yote. Sasa kama unakitafuta kiza, sahau. Usisahau siku ngapi? Siku 30. Anza kuhesabu kuanzia leo. Baada ya siku 30 kuja hapa. Sawa kijana?
Mimi sawa, nimekuelewa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Ooh la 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 la. Kumbe ndo yalivyo mapenzi, kumbe yapo hivi mapenzi. Natumia nguvu kutengeneza, unabomoa, nayazidisha wewe mwenzangu, nayatoa. Wewe umekosa hata huruma mimi kunihurumia da, wakati mgumu naupitia, na natuma meseji ndefu unajibu poa.
Odi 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 odi. Odi. Odi odi. Odi. Brother vipi?
Fresh.
Mzima lakini. Ah, kaka, brother, basi basi basi.
Acha mapepo, acha mapepo, napiga kelele.
Sawa, sawa.
Ah, ongea shida unataka kuongea.
Sawa, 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 mimi naongea lakini hapa kati pale nimekutana na nani yule ndugu yako ambaye anakaa humu, yule nani yule Samdai. Yule Samdai bwana amepigwa mpaka ameuawa, kakamatwa na polisi. Ah, alafu wamempeleka kule mochwari. Haki ya Mungu tena, haki ya Mungu tena. Wewe twende ukamwone, yupo kule kule. Nimekuja tu kukuja taarifa.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta. Ooh la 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 la. Kumbe ndo yalivyo mapenzi, kumbe yapo hivi mapenzi. Natumia nguvu kutengeneza, unabomoa, nayazidisha wewe mwenzangu, nayatoa. Wewe umekosa hata huruma mimi kunihurumia da, wakati mgumu naupitia, na natuma meseji ndefu wewe unajibu poa, nabembeleza msamaha eti nakuboa wewe, naongea na wewe mwenzangu uko bize unachati. Hivi ndo mapenzi.
Bwana Dula. Bwana kwanza pole kwa taarifa za msiba. Alafu cha pili kwamba siku zote tunaambiwa apangalo Mungu hawezi akapangua.
Ni kweli.
Kingine nataka nikwambie kwamba yule ndugu yako kwa kweli ile tabia yake nilikuwa sikuridhishwa nayo, kwa sababu mwanzoni alikuwa ni tapeli. Alikuwa tapeli. Tapeli watu pesa, anajitia kwamba ni mganga alafu hamna yoyote. Ila kwa ile hali ambayo umefikia sasa hivi, naamini Dula wewe una akili. Upo vizuri kiakili. Alafu cha tatu nataka ubadilike. Badilika. Yaani jaribu hata kubadilisha badilisha muonekano wako au jinsi ulivyo. Kidogo watu watakupenda Dula. Mimi nakwambia hivyo kama rafiki yako. Siku zote anayekwambia ukweli ni mtu ambaye anakupenda kuliko yule ambaye anakusema kipembeni pembeni. Dula, niamini hilo.
Tapeli? Sasa utaponiambia tapeli, ujue kipindi nilipomwacha kabla kukamatwa, nilimwacha kwenye mazingira mazuri, akawa na kasi zake, ushaona, ana maisha mazuri. Sasa ilikuwaje kuwaje yani mpaka akawa tapeli? Halafu nakumbuka mara mwisho mimi hapa kaniambia, kanong'oneza kuhusu ile michongo ya utapeli. Kazi ya kwanza ataka kuianza ya uganga. Basi itakuwa hiyo hiyo kazi ya uganga ndio imemfanya mpaka kafa. Sasa kwa nini? Kwa nini? Niuma sana ndugu yangu.
Sawa, nimekusikia, nimekuelewa, lakini nikwambie tu ukweli kwamba au nikutoe hofu, kwa sababu kwa maneno ya mtaani na tuseme yani chokochoko za mitaani huku na kule, wengi wao wakisema kwamba kwa hali uliokuwa nayo sasa hivi upo lesi sana na uuni, ila nitaka ubadilike. Jitahidi kubadilika Dula. Na mimi wewe unaweza, wewe ni mwanaume, unajituma, jitahidi. Alafu nataka nikuambie kwamba kitu kimoja. Kule nyumbani kule kuna nyumba tatu. Nyumba ambayo naishi mimi na nyumba moja nakaa mpangaji, ila chumba kimoja hakina mtu. Ila sio mbaya nikakukabidhi wewe rafiki yangu ukaishi kule, kwa sababu hili pango unaoliona hili sio la kwake. Ni la besti yake ambaye kasafiri, yupo Saudi sasa hivi. Kwa hiyo usitegemee sana hapa. Muda wowote, wakati wowote anaweza akarudi akukuta wewe. Uone kama ni majanga tayari.
Nimekuelewa sana. Tena nimekuelewa sana tu. Na chingine nakushukuru sana kwa wema wako. Afu nilikuwa sijui kama alipagalo anaishi yeye sio lake. Mie kaniambia kwamba yeye kapanga humo ndani na mwenye nyumba huyo huyo anamfanya kuwa kodi, yani anachukua yeye. Sasa nilishangaa siku ya kwanza kuniambia hivyo. Nikaona da, huko ndo matesta huko, je tu tukaishi. Kumbe nao sehemu sio yake. Sasa hapo mbona marehemu kama atakuniacha kwenye njia panda? Na marehemu huyo huyo tena alitaka kukutanisha, yani kukutanisha mimi na kaburi. Wakati muda wangu bado hujafika. Ila haina shida ndugu yangu.
Basi haina shida, nashukuru. Nashukuru sana. Basi mimi ngoja niwahi kazini hapo.
Yeah.
Baadaye tutawasiliana.
Haina shida.
Oh la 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 la. Kumbe ndo yalivyo mapenzi, kumbe yapo hivi mapenzi. Natumia nguvu kutengeneza, unabomoa.
Nayazidisha wewe mwenzangu nayatoa. Wewe umekosa hata huruma mimi kunihurumia. Da, wakati mgumu naupitia na
Haya, umetoka wapi? Nataka uniambie umetoka wapi, maana funguo nimekuja nimetafuta kona zote sijaiona. Niambie funguo ziko wapi?
Hii yote hii ndo mjengo mwenyewe ndo kama huu.
Hamna bwana bosi. Talinda bwana. Maana inaonekana nyumba kubwa.
Wewe ni nani?
Mama, yule Tino kanikopa tena.
Chumba?
Chumba kile cha kwanza cha pili mkono wa kushoto asiingie.